Haijabainishwa umeunguza sehemu ya karakana ya kiwanda kinachotajwa kukodisha vifaa vya ujenzi Mikocheni, Dar es Salaam na kusababisha taharuki katika eneo hilo. Samuel Marwa alikuwa ni shuhuda na hii ni taarifa yake.
Ni mwendo wa saa 10 jioni, eneo la viwanda Mikocheni jijini Dar es Salaam likatawaliwa na wingu la moshi uliotokana na moto kutoka inayodaiwa kuwa ni karakana na kampuni ya kukodisha vifaa na mashine za ujenzi ambayo haijatajwa jina lake.
Sisi tulikuwa ndani, sio wenyewe tumekuja tumekuta moto unawaka. Ndio kusaidiana saidiana hapa. Uzuri hii gari hapa ilikuwa ina maji. Hii gari ilikuwa na maji ndio imesaidia tumezima zima, na fire amekuja ndio tukio tumemaliza. Umoja tu wa watu ndio ulisaidia kuzima umoto. Kwa sababu fire wenyewe mmeona fire wenyewe amechelewa kufika hapa. Mpaka moto unaishia fire ndio anafika hapa.
Kipindi moto unatokea, sisi tulikuwa tumekaa hapo nje ya geti, tukaona tu moshi kidogo unatoka. Tukasema kule hapo getini kulikuwa kuna mlinzi, tukamwambia mlinzi, ndani kwenu kuna waka moto. Mlinzi naye ina maana alikuwa hajui lolote. Akafungua ndani ndo akaona moto. Kuona moto, baadhi ya mafundi wakawa wanatengeneza tengeneza magari, wakawa wanaenda kuangalia pale. Hasa ni kwa kipindi kile ushirikiano kusema kweli haukuwepo. Kila mtu anaenda anashangaa tu, anashika mikono na anaondoka. Chanzo sijajua zaidi kwa sababu sisi tulikuwa nje tu tukaona tu ndani moshi unaanza kutoka. Kwa hiyo chanzo hatujakijua. Mpaka sasa hivi bado sijajua chanzo.
Hili kiwanda kwa kweli sikifahamu vizuri, ndio mara yangu kwanza kufika hapa kwa tukio la moto, sikifahamu.
Unavyohisi humo kuna nini kwenye hilo container ambalo linaonekana sana kuwaka moto?
Kwa kweli sifahamu, sio mwenyeji wa hapa. Yeah, mmoja tu leo kuongeza nguvu.
Chanzo moto, chanzo hakijulikani kwa sababu moto umeanza tu wenyewe pale kwa takataka. Pengine shauri ya joto limejitengeneza, tumevuka moto. Ulianza moshi tu kidogo, baadaye ukapamba. Ndio hivyo. Container nafikiri kuna ndondoo za rangi mle.
Mtazamaji, kama unavyojionea, hii ni ajali ya moto ambayo imetokea katika karakana hii ambayo inatajwa kuhusika pia na masuala ya ujenzi, kwa maana kwamba wanatengeneza magari lakini kukodisha vifaa vya ujenzi. Chanzo cha moto bado hakijajulikana, lakini vile vile ushirikiano kutoka kwa wamiliki wa kampuni sio wa kuridhisha. Hata jina tu la kampuni imekuwa pengine ni tabu kulipata. Mimi ni Samuel Marwa, EATV, Dar es Salaam.
Asante Samuel Marwa na taarifa hiyo ya ajali ya moto kutoka Dar es Salaam. Mtazamaji wa East Africa TV.